Habari tena za muda, mwanafamilia wa michezo, niendelee kukupongeza kwa harakati mbalimbali za kimaisha na zile shughuli mbalimbali ambazo unaendelea kuzifanya katika ujenzi wa taifa. Hii ni Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, nikwambie tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bwana, hapa nchini Tanzania kuna ugeni mmoja ambao tupo nao. Nafikiri usio ugeni, ni ugeni mwenyeji. Kuna mmoja mchezaji ambaye tunamfahamu wengi, namzungumzia Jean Baleke, aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba na akaondoka katika kikosi hicho na kuelekea kule nchini Libya ambapo anatumika huko kwa mkataba wa mwaka mmoja wa mkopo kutoka katika kikosi cha TP Mazembe ya kule nchini Kongo. Ujio huo wa Jean Baleke umeweza kushitua watu wengi sana, na wengi wakiwa wana connect dot ya kuwa huenda mwamba anataka kusaini moja ya klabu hapa nchini Tanzania, either Simba Sports Club au ya Young Africans, na kumekuwepo na tetesi nyingi sana zikieleza ya kuwa mwamba kuna timu moja ambayo inamhitaji Tanzania na ndiyo sababu ambayo imemfanya yeye kuja nchini Tanzania. Sasa Wolves Sports Media tumeenda kutafuta ukweli na kujua ni kwa nini Jean Baleke yuko nchini Tanzania, na hichi ninachokueleza ndicho ambacho kipo katika uhalisia. Bana, ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi kwa mujibu wa kile ambacho agent wa Jean Baleke ameweza kueleza ya kuwa hamna mazungumzo yoyote waliweza kuyafanya na klabu yoyote ya hapa nchini Tanzania, na kwa sasa hivi Jean Baleke yupo nchini Tanzania kwa ajili ya mapumziko kama ambavyo wanafanya wachezaji wengine. Ni kwa kile ambacho aliweza kukizungumza Jean Baleke katika kuthibitisha taarifa hiyo. Nipo Dar kwa ajili ya mambo yangu, hapa ni kama nyumbani, kwani hakuna mambo ya visa kati ya Tanzania na DR Congo, hivyo naweza kuja wakati wowote, vivyo hivyo Watanzania wanaweza kwenda DR Congo. Nilisaini klabu ya Al Ittihad ya Libya kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja, nimetumikia miezi 6, imesalia miezi 6. Ndipo kama kuna timu ambayo inanihitaji nije tuzungumze, kazi yangu ni mpira, kikubwa ni makubaliano kwenye maslahi. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hiyo ndio taarifa rasmi kuhusiana na mshambuliaji mkongomani Jean Baleke. Kwa hiyo mpaka sasa hivi utakuwa umeshaelewa ya kuwa mwamba yupo nchini Tanzania, lakini hakuna timu yoyote ambayo imeshakwisha kuzungumza naye. Kama kutatokea update yoyote nitaweza kukujuza. Hii ni Wolves Sports Media, asante kwa wakati huu. Kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. I love you so much.